Hicho ulikuwa unaipika hii album wakati una misukosuko, unahisi ilisaidia kukuongezea hasira na ni kiasi gani?
Ndio. Iliniongezea hasira kwa kiasi kikubwa, lakini pia ilinipa changamoto. Kuna muda nilisitisha kabisa kuenda studio, nilikuwa nimepatwa na kama nimezubaa kidogo, kama nimepatwa na butwa, sikutaka tena kurekodi. Alafu nikasema okay, kweli kazi yangu ni hii muziki, hata kama nimekutwa na mambo mengi au nimepitia mambo mengi, at the end of the day hutakiwi kusimama, hutakiwi kukwazika, utakiwa uchukue kama changamoto, itumie changamoto ikupe nguvu, uendelee na kazi.
Kuna vitu vilibadilika wakati unapika album, labda kutokana na message ambazo ulikuwa unazipika na yaliyokuwa nakufuata.
Yeah. Absolutely. Kuna message ambazo nilikuwa sina hata muda nazo kwenye album, lakini nikajikuta naziimba. And kuna message ambazo zilikuwa sijazisisitizia au sijaziwekea yani uzito, lakini nikabadilisha mwelekeo nikasema let me write talk about this, let me write about this, let me sing about this.
Kitu kimoja basi utuambie kimoja wapo ambacho ulikibadilisha na ni ngoma gani ambayo tuitegemee kuisikia ikiwa inaongelea kile ambacho kilitokea.
Kuna ngoma ambayo nimemshirikisha Joh Makini na Cassper Nyovest inaitwa Pumzi ya Mwisho. Ni wimbo ambao nilikuwa sikutegemea kwamba ningeimba kuhusiana na nyimbo ambayo ina sijui nisemeje, inakukumbusha kupigana mpaka pumzi yako ya mwisho.
Naambiwa hii ni album ambayo haiko chini ya Universal,
No, haipo bado ya Universal.
lakini inaonekana ni nzito sana.
Ni nzito pia.
Ina tafsiri gani? Kwa nini unaimaliza hivi kwa fujo alafu kuna kitu kingine kizito kinakuja?
I mean, tumeagizwa kazi, si ndio? Na kazi ndio kitu ambacho tunawapa.
Kitu gani kikubwa ambacho unatuahidi kwenye album ambacho tutakisikia ambacho Tanzania hakijawahi kusikika?
Well, Mohombi yupo na sisi leo, amekuja kulaunch album yangu, yupo kwenye album. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwangu mimi at least, au kwa msanii wa kike. Najua Diamond amefanya naye kazi kwenye project ya Rokonolo, lakini ni kitu kipya pamoja na Konshens ambao ni msanii wa Jamaica. Sidhani kama kuna msanii wa kike wa Kitanzania ameshawahi kufanya kazi na msanii wa Jamaica ambao anavuma kwenye chart sasa hivi duniani kote. So hizo ni hatua pamoja na wasanii wa Kitanzania kuungana na kufanya, it's been a while. Nadhani zamani tulishazoea watu kufanya album na project, lakini watu walisitisha. Zaidi ya album ya Navy Kenzo iliyotoka juzi na ya Chege, sijasikia mtu ametoa album. Of course Diamond anajiandaa na ya kwake pia, so nawapongeza. Tumeamka kidogo, tunataka kufanya projects ambazo mtu anaweza kushika hivi akasema nayo album ya Vanessa, nayo album ya, you know.
Swali langu lingine la mwisho ni, inaonekana umefanya research kubwa sana.
Yeah.
Kila anayezungumzia album yako anazungumzia mabadiliko makubwa sana kwenye industry.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho uliona kina miss kwenye soko, kwenye album? Acha tu kutoa album, album ilivyo.
Niligundua kwamba sasa hivi mziki unapokelewa kwa uwepesi sana na unayayuka haraka sana. So kwa kufahamu hilo nilichukua muda kujaribu kutengeneza mziki ambao kidogo una ladha tofauti. Kuna mziki wa R&B kwenye album yangu, kuna Afropop na kuna dancehall na kuna hip hop. Kwa hiyo shabiki anapata vionjo vya vitu vingi sana na pia anapata vionjo kutoka wasanii ambao anawapenda wengi, wengine wengi zaidi yangu mimi. So I thought, why not give somebody a product ambao anaweza akasema okay jamani, imekuwa muda sijashika album ya msanii wa Kitanzania nikasikia so many different options. Kwa sababu naamini kwamba muziki wa Tanzania uko very vast, uko wide, kuna ladha nyingi na tunaupa kama album hii ni platform nyingine ya kuonyesha jinsi gani Bongo Flava ina ladha.
Lucky Bonus, nimeambiwa umeokoka. Tunategemea kusikia kitu kama hicho ndani mwa gospel manini.
Yes. Lakini nimetoa ngoma yangu ya gospel, umeisikia hivi karibuni.
Yeah.
Yes, Beautiful Jesus is out right now. Be sure to check it out. Ni kutokana na project ya sister yangu anaitwa Nancy Hebron. And ametoa album EP kwa sababu ni album fupi. Ina nyimbo kama 6 kama sijakosea, na zote zina video na zipo mtandaoni sasa hivi, ikiwemo pia hiyo Beautiful Jesus.
Wokovu ulitokana na yale aliyokuwa unayapitia?
No, mimi niko I've been like this for a long time.
Yeah, okay.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda Jux ana mchango kiasi gani kwenye albamu hii?
Mchango mkubwa sana. I think yeye alikuwa mtu wa kwanza mimi kumsikilizisha nyimbo nyingi sana. Sasa, what do you think of this? Sasa, hii bado, hii tayari, hii sawa, hii wewe mweke huyu fulani hapa, badilisha hapa. So ana mchango mkubwa sana. Kutokana na yeye pia anajua sana mziki, anajua kitu ambacho natamani kufanya na anajua wale ambao natamani kuwafikia. So anajua pahali mimi ninapoona angalia kama msanii au mtu ambaye ameimba au kuandika, yeye anaangalia kama mpokeaji. So inasaidia.
Your message kwa wasanii wa kike hapa Tanzania.
Fight, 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 we can all do it. Sisi wote ni Nadhani na imani kwamba tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa, lakini tunakuwa labda tunakata tamaa au tunaishia hapo kati kutokana na vitu vingine vingi ikiwemo labda kukosa promotion au kukosa support. Lakini leo naona kuna mabadiliko, wote mpo hapa kunisupport mimi na ni ishara nzuri sana. Yeah.
Asante.
Asante.